Kazi ndani ya miezi 3 alikuonekana kama ni mwalimu mzuri, lakini alipopewa timu ya Young Africans msimu wake wa kwanza akatengeneza timu vizuri, msimu wa pili unaona tumemaliza kama unbeaten, mabingwa, katengeneza rekodi ya unbeaten 49 kwenye nchi yetu. Profesa Nabi kwenye ligi yetu anachukua ubingwa mara mbili mfululizo, unajua, na bado ametengeneza heshima ya kuingia nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa. Profesa Nabi huyu wa Yanga utamfananisha na wa Al Hilal? Ni vitu vili tofauti. Robertinho kama yeye labda akicheza na Nabi anamkamia, ni kama vile mimi namuona Sopu akicheza na Yanga. Yaani yeye Sopu hana maisha mengine ya kufanya, akikutana na Yanga yeye ndo anaona cha maana kujifunga Yanga goli. Ndo kama Robertinho. Kama Robertinho kwenye maisha yake anaona kumkamia Nabi kwenye mechi moja, hajui mahesabu ya boli. Ndio maana unaona sisi tutakuwa watawala wa hii ligi ya Tanzania kwa zaidi ya miaka 10 mpaka Profesa Nabi aondoke, kwa sababu makocha wote wanaokuja kwanza hawataki kujifunza namna Profesa Nabi na mahesabu yake yanavyokuwa kwenye ligi, hawataki kujifunza namna Profesa Nabi anavyopiga mahesabu kwenye kombe la shirikisho, kwenye kombe la lile la FA ya Tanzania. Consistency. Tunaingia nusu fainali msimu wa pili mfululizo wa kombe la FA ya Tanzania. Tunaenda kulitetea kombe la FA ya Tanzania. Tunalitetea kombe la ligi kuu Tanzania bara. Kwa yani misimu miwili tumepoteza michezo hii miwili kwenye ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni consistency kubwa ya mwalimu ya kimahesabu. Sisi tunatamba, tuna mwalimu wa mpira, mwalimu mwenye mahesabu makali.
Kutoka hapa hii ni Mbagala inaitwaje hapa uwanja wa Taifa Benjamin Mkapa. Nafika Bunju. Yaani kama mtu asiuguswe unafika Bunju. Shuti la Aziz Ki. Asante Yohani kwa heri, si ndio?